Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Serikali yawasihi waalimu na waratibu wa elimu kuhakikisha suala la mchakamchaka linarudi kama ilivyokuwa awali ili kuamsha hali ya wanafunzi kujiamini, pia kuwa na uchangamfu wa akili. Mbali na hivyo, kuwajengea wanafunzi ukakamavu na kuongeza ufaulu.
Niwaambie pia, nyinyi wote tumesoma hapa na afisa elimu huko hapa, na leo mimi natoa agizo la jumla. Hawa watoto tulisoma wote, wenyewe mnakumbuka, tulikuwa tunakimbia mchaka mchaka asubuhi na nyimbo za uzalendo tumeimba sana. Mimi ukiniambia na nyimbo nazijua zaidi ya 10. Ilikuwa watoto wanafika shuleni kwa muda uliopangwa, kama ni saa 1:30 lazima dakika 20 wakimbie mchaka mchaka. Na asiyekimbia kulikuwa na adhabu, au aidha anafagia, anarushwa kichurachura, ama vinginevyo kama kuna eneo liko pale kwa ajili ya kazi. Leo walimu mmeacha, watoto wamekuwa hawana adabu, anaingia darasani kama afisa na nyinyi mnawachekea. Sasa tutapimana. Afisa elimu huko hapa na naeleza ndo tumefungua shule tangu tarehe 11. Nataka mchaka mchaka mashuleni urudi, uwepo. Wilaya yangu iwe ya mfano. Siku akija kiongozi namleta kwenye shule yako, na mimi ni mwepesi, naweza kuja saa 1 niko pale nione mwalimu mkuu unasimamiaje hili, mwalimu wa nidhamu huko pale. Tutapimana. Kama mwalimu mkuu unakushinda, mwandikie afisa elimu wa msingi au sekondari nakala nipe mie, alafu sisi tutafanya maamuzi. Yuko mwalimu anaweza kulifanya hilo, ili we uwe mwalimu wa kawaida, kwa sababu management imekushinda. Na naeleza hapa leo, tunakosa mengi kwa watoto, na nyie ni mashahidi, nyie ni walimu wenzangu. Kulikuwa na nidhamu nzuri sana, kengele inapigwa pale, mnawahi. Hata kama mtoto amechelewa, atakuja kuomba radhi kwa mwalimu, kwa mwalimu wa zamu. Mwalimu, samahani, nimechelewa bahati mbaya, au nyumbani kulikuwa na shida ya maji, nilienda kuchota mbali, au niliambiwa jambo fulani. Lakini na wewe unaangalia ukweli wa jambo mwalimu analo, mtoto analosema, unamsamehe, lakini anamwambia wawai wenzako kule. Ndio uungwana. Majeshi yanafanya hivi mpaka leo, na ndio tumetokea huko. Tumekuwa watoto bora, na nyie mpo, ni wenzangu. Mimi nilikuwa nakwenda shule, nakwenda kilomita karibu 5 ndo nafika shuleni. Unakimbia kutoka nyumbani na ukifika pale unaingia kwenye mchaka mchaka. Kwanza mnafanya na usafi pale kufagia. Leo sio hivyo. Watoto wamekuwa maafisa kuliko walimu. Leo ukimwambia mtoto aimbe hata nyimbo za uzalendo hajui. Hapana. Ninaeleza kwenu leo, mwende mkabadilike. Hilo alihitaji hata uende kozi. Hakuna cha refresher kozi katika hilo. Mwite mwalimu wa taaluma yuko pale, waite walimu wanaohusika na michezo wako pale, waelekeze haya wayafanye. Tulikuwa na vipindi vya michezo, michezo mbalimbali, utamaduni tumefanya sana. Mimi nikwambia afisa elimu, haya nao yasema haya wafuatilie. Mimi nimesoma shule ya msingi Dodoma Mlimani, nimesoma Uhuru Mchanganyiko, nikamalizia Msalato. Mambo ya kuhamahama haya. Kuna walimu wengine walisomea kwa wasichana, shule ya wasichana Msalato ilikuwa special school, ilikuwa na shule ya msingi iko jirani pale. Lakini nilikuwa siachi kitu. Kama mwanafunzi nilikuwa nafanya michezo yote. Nimecheza sana mpira. Nimecheza mpira namba 5 au namba 4. Ilikuwa ukija huwezi kunipita. Ukifanikiwa kunipiga chenga, bukta itabaki kwangu. Alafu uamue ukimbilie mpira uhangaike na bukta. Huo ndio ubunifu tu. Na walikuwa wananipenda katika hilo. Yaani nakukwamisha na mpira, aidha ubaki upitilize wewe au wewe bukta inabaki, unauona mpira lakini wewe unang'ang'aa pale. Nimecheza mpira, nimekimbia sana. Sana nimekimbia. Mbio ndefu, mbio fupi, kwenye utamaduni hatukuwa mbali, tulikuwemo. Tumejengwa hivyo, utamaduni mzuri. Tulikuwa tunashiriki vipindi vya michezo, vipo pale. Siku hiyo wote mko pale. Mlemavu utamjua pale pale kwenye kipindi cha michezo.
Na ndio yale si yapo mpaka leo kwenye seko la elimu, mnatenga tu muda, watoto wanakuwa wajinga wengine mnaona wananenepeana tu, lakini wanatakiwa watoto wafanye mazoezi vizuri, akili pia ichangamke. Niwaombe sana, afisa elimu msingi upo, fanya haya. Kazi inakushinda, uanze wewe uniambie, kwa kazi hii mkuu wa wilaya mi sitaiweza, acha mi nimwachie mtu mwingine, niko tayari kupokea barua yako. Uzuri na mimi ni mshauri kwa RIO huko, naweza kumwambia jambo na akanielewa. Tubadilike ndugu zangu, tuwe wa mfano wa kisasa.
Huku nidhamu mashuleni ikiwekewa mkazo katika kikao na kuwakumbusha walimu kama itabidi viboko vitumike ili kuweka mkazo wa nidhamu mashuleni.
Kufutwa viboko shuleni lilikuwa ni sababu kubwa ya watoto hawa kuwa wazembe na kushuka kinidhamu. Lakini kwa vile leo mkuu wa wilaya katuhamasisha, katukumbusha kwamba sasa viboko tunaweza pia tukavitumia, mimi nadhani kwa hakika kabisa tunaweza tukarudisha nidhamu mashuleni.
Ziara hii iliyohudhuriwa na kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mkuu wa wilaya ikaibua hisia kwa walimu wakuu katika suala zima la kusimamia nidhamu mashuleni.
Ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyalikungu, Mwalimu Beti Ngula. Kwa maelekezo ya mkuu wa wilaya wa kikao hiki cha leo, kwanza tumefurahi sana na ametukumbusha mambo mengi. Na mimi kama mkuu wa shule, pindi tu nitakapotoka hapa, nitakwenda kusimamia sana. Ameongelea mambo ya ushirikishaji wa wazazi pamoja na jamii kwa ujumla. Sana amesisitiza mipango au mikakati tunayoipanga katika utekelezaji wa mikakati ya kijamii, hasa utengenezaji wa miundombinu ya shule. Tuwashirikishe wazazi ili waweze kushiriki vizuri bila shuruti yoyote na wajisikie kwamba wanajitoa wao wenyewe.
Zaidi ya maafisa elimu wa kata 25 na wakuu wa shule 118 waliohudhuria kikao hichi wakatoka na hali mpya na kuahidi wilaya ya Magu kuendelea kufanya vizuri katika suala zima la ufaulu.
Jina langu naitwa Glory Vincent Mtui, ni afisa elimu msingi katika halmashauri ya wilaya ya Magu. Leo tumefanya kikao cha kazi. Kama kawaida yetu katika halmashauri ya wilaya ya Magu, tunapokuwa tunaanza mwaka mpya, ni lazima tuwe na mpango kazi kwamba tutaanzaje mwaka na tutaumalizaje. Lakini katika hiki kikao, sababu kubwa sana ya kuitisha hiki kikao pia, mkuu wa wilaya wa halmashauri ya wilaya Magu alitaka pia atoe ufafanuzi juu ya michango inayoendelea katika shule za msingi na sekondari. Tunafahamu kabisa kwamba kwa sasa hivi elimu ni bure, na sisi kama wadau wa elimu hatutaki kuwalazimisha wazazi kwa namna yoyote kuwalazimisha yani kufanya michango yoyote katika shule zetu. Lakini mzazi mwenye mapenzi mema katika halmashauri ya wilaya Magu anapoona kuna changamoto, mbali na kwamba mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Magu kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya wana vipaumbele katika kuhakikisha kwamba watoto wa wilaya Magu wasikae chini. Kwa hiyo mzazi anaweza akachangia kama mdau wa elimu kwa mapenzi mema, lakini sio kwa kulazimishwa. Kwa mfano, katika wilaya ya Magu kwa upande wa elimu msingi tuna maboma 64 ambapo majengo haya yamejengwa na wananchi wenye mapenzi mema na wilaya ya Magu. Lakini pia tuna mfuko wa elimu ambao tumeanzisha na tulikuwa na shilingi za Kitanzania milioni 24 ambapo pesa hizi zimechangiwa na wadau wenyewe wa Magu pamoja na wazazi wenye mapenzi mema pasipo kulazimishwa. Kwa hiyo mkuu wa wilaya kitu kikubwa ambacho alitaka elekeze wana wakuu wa shule na maafisa elimu kata tuliokuwa nao kwenye kikao pamoja na walimu wakuu wa shule za msingi ni kuhakikisha kwamba waendelee kufanya uhamasishaji jinsi ya kuweza kuwahamasisha wazazi wenye mapenzi mema na Magu, hasa katika zile changamoto ambazo baada ya elimu bure kuwepo tumekuwa na wanafunzi wengi kupita kawaida. Kwa hiyo wale wazazi wenye mapenzi mema kwa kushirikiana na wenyekiti wa vijiji pamoja na mtaa waangalie ni jinsi gani wa kutatua changamoto zilizopo, lakini si kwa kuwalazimisha na kusababisha watoto wasiende shuleni. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuwa wakuu wetu wa shule ni wasikivu na walimu wakuu pamoja na maafisa elimu kata wamekubali kama wadau wa elimu kuhakikisha kwamba ni kitu gani kifanyike ili changamoto hizi tuweze kuzitatua.
Katika mambo ambayo yamesisitizwa sana kwenye kikao hiki ni pamoja na kuhakikisha kwamba jamii nzima inashirikishwa kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo ya shule badala ya kushughulika na wazazi moja kwa moja au kushughulika tuseme na wanafunzi. Kwa mfano tumeongelea kwenye kikao hiki, mkuu wa wilaya ametoa utaratibu Kwamba kama kutakuwa kuna masuala ya ujenzi wa shule wa madarasa au uchongaji wa madawati, ni lazima wazazi waombwe, yani waombwe na kwa kupitia wazazi wa hiari, yani wasirudishwa watoto nyumbani kwa sababu ya masuala ya michango. Ambapo hata hivyo ilikuwa ni utaratibu tangu zamani. Na mimi kwa mfano kwenye kata yangu kwa kweli hakuna michango inaendelea, lakini tunasisitiza sana kwamba wazazi wenye nia nzuri waendelee kuchangia uchongaji wa madawati. Lakini kwenye kikao hiki pamoja na mambo mengine ameongelea sana swala la kurudisha nidhamu mashuleni. Umeona? Kwamba shule sasa ni tofauti sana na zamani. Watoto wamezembea, wakimbii mchaka mchaka. Kwa hiyo amesisitiza kwamba mchaka mchaka uanze, lakini pamoja na shule zirudishe nidhamu, kwa sababu kuinua taaluma ni pamoja na kuinua nidhamu shuleni.
Ndio, hebu mkuu wa wilaya amesema hivyo. Kwa upande wako wewe, namna utakavyotekeleza hilo.
Mimi kwa upande wangu, kwa sababu kwanza mimi kazi yangu ni ya field ya moja kwa moja, yani niko shuleni siku zote. Kwa hiyo yani ni kwamba yeye amemaliza kusema tu hivyo, sisi tutaanza moja kwa moja kuanzia wiki ijayo kukimbia na watoto mchaka mchaka.
Nikiripoti kutoka tarafa ya Itumbili, wilaya ya Magu, Sebastian Salum, BM Online TV, Mwanza.
All available in one platform only. BM Online TV. Subscribe now.